Wakati wa sasa ni wakati wa shauku kubwa sana kwa wote wenye uhai, watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa za amana na mamlaka, wanaume na wanawake wa matabaka yote wenye uwezo mkubwa wa kiakili, wameelekeza mawazo yao katika matukio yanayotokea mahali pote kutuzunguka. Wanaangalia kwa makini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa. Wanaona msukumo mkali unaotawala kila kipengele cha kidunia na wanatambua kuwa jambo fulani kubwa na la kukata shauri liko karibu kutokea, kwamba ulimwengu uko ukingoni mwa zahama kuu. Majanga makubwa katika nchi kavu na bahari, hali ya machafuko ya jamii, tetesi za vita na matukio ya kutisha. Mambo haya yanaashiria matukio makubwa mno yanayokaribia. Mawakala wa uovu wanaunganisha nguvu zao na kujiimarisha. Wanajiimarisha kwa ajili ya zahama kuu za mwisho. Mabadiliko makubwa yanakaribia kutokea katika ulimwengu wetu, na harakati za mwisho zitatokea kwa kasi sana. Wakati wa taabu ambayo itaongezeka hadi mwisho umekaribia sana. Hatuna muda wa kupoteza. Ulimwengu unatikiswa na roho ya vita. Unabii wa sura ya 11 wa kitabu cha Danieli unakaribia kufikia utimizwaji wake wa mwisho. Wakati wa taabu ambayo mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa, kama isemavyo Danieli 12 aya ya kwanza, uko karibu sana kutufikia. Nasi tu kama wale wanawali waliolala. Hatuna budi kuamka na kumwomba Bwana Yesu aiweke mikono yake ya milele chini yetu na kutubeba na kutupitisha katika wakati wa adha ulio mbele yetu. Ulimwengu unaendelea kuzama zaidi na zaidi kwenye uhalifu. Siku si nyingi, taabu kuu itainuka miongoni mwa mataifa, taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu ajapo. Tuko ukingoni kabisa mwa wakati wa taabu, na fadhaa ambazo zinategemewa kwa nadra sana ziko mbele yetu. Tunasimama kwenye kilele cha zahama ya vizazi vyote. Hukumu za Mungu zitafuatana kwa mfululizo wa haraka haraka, moja baada ya nyingine: moto, mafuriko, tetemeko la ardhi, pamoja na vita na umwagaji damu. Tufani inakuja na inatupasa kujiweka tayari kwa ajili ya ghadhabu hii kwa kufanya toba kwa Mungu na kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutaona taabu pande zote. Maelfu ya meli zitatoswa katika vilindi vya bahari, manowari zitazama na maisha ya mamilioni ya watu yatatolewa kafara. Mioto italipuka pasipo kutegemewa na hakuna juhudi za kibinadamu zinazoweza kuizima. Ikulu za kidunia zitafagiliwa mbali katika ghadhabu za moto. Maafa katika reli yataongezeka zaidi na zaidi. Machafuko, migongano na kifo pasipo onyo la kitambo vitatokea katika njia kuu za usafiri. Mwisho u karibu, mlango wa rehema unafungwa. Hebu tumtafute Mungu maadamu anapatikana, tumwite maadamu yu karibu. Katika vurugu za mwisho za historia ya dunia hii, vita vitapamba moto. Kutakuwa na tauni, maradhi na njaa. Vilindi vya maji vitavuka mipaka yake. Mali na maisha vitateketea kwa moto na mafuriko. Majengo yataporomoka. Tunapaswa kuendelea kujiandaa kwa ajili ya makao ambayo Kristo amekwenda kuandalia wampendao. Mpendwa msikilizaji, hatuna muda mrefu. Matukio haya yanayoendelea yatafika mwisho wake. Yote haya yanatuasa na kutuambia ya kwamba kunao mwisho. Yesu anakuja tena. Kabla ya wakati huo, dunia hii haitatulia. Vurugu, zahama, mambo mabaya yanayozidi kusikika na kuonekana hayatatulia. Hakuna atakayeweza kuyakomesha mpaka Yesu atakapoonekana mawinguni. Hebu tumwombe Bwana ili ya kwamba tuendelee kujiandaa anapokuja tumlaki katika mawingu, kama ahadi yake mwenyewe alivyosema katika kitabu cha Yohana 14 aya ya kwanza mpaka ya 3. Alisema mwenyewe ya kwamba tusifadhaike, tusiogope, tusikatishwe tamaa na majanga yanayoendelea. Mengine yanatokea kutuamsha na kutukumbusha ya kwamba hapa siyo nyumbani. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Mengine majanga yanaruhusiwa kutokea ili ya kwamba yaweze kukata viburi vyetu, yaweze kuzika fahari zetu, ili tupate fahamu ya kwamba Sisi sio mali zetu wenyewe, sisi ni mali ya Bwana. Bwana anaendelea kutuita kutoka kila mahali, tumche yeye na kumheshimu, tumwabudu, tumrudishie sifa na utukufu, kwa kuwa yeye ni muumbaji. Bwana akusaidie mpendwa msikilizaji, unapoendelea kujiandaa na kujenga mahali palipobomoka, kwa kuwa mwisho u karibu, nao mwisho upo, hata ijapo kwamba inaonekana kana kwamba amekawia, lakini anakuja. Ujio wake utakuwa tumaini la vizazi vyote.